Yes, bana, mambo vipi?
Safi tu kaka.
Naona kabati linakupendeza sasa.
Ya.
Hongera sana kwa ushindi ambao uko nao.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Pia nashukuru watu walionisapoti, pia nashukuru majaji. Nashukuru wote kwa ujumla, maana nashindwa nizungumziaje.
Okay, kwa mtu ambaye hafahamu ni nani na umechukua tuzo hasa katika kategori zipi na zipi, kama unaweza kuzikumbuka kwa haraka?
Kwa kweli nimechukua filamu bora ya ucheshi, maana kuna filamu nimeigiza inaitwa Sio Akili Zangu. Pia nimechukua mwongozaji bora, ambayo hiyo mwongozaji bora na mhariri bora nadhani ni kwenye filamu ya Odeta ikichanganywa na Sio Akili Zangu, maanake ziko tatu.
Jina tafadhali.
Naam.
Jina.
Kwa majina naitwa Kay Boy, ni msanii wa sanaa kwa ujumla. Niko katika kategori nyingi nyingi, lakini kwa sasa nipo katika filamu, muda mwingine nakuwa katika mziki.
Okay, kwa haraka unadhani tuzo hizi zinaweza kuwa zina mchango gani katika safari yako ya kupambania kipaji ambacho uko nacho?
Kwa kweli zimenitia moyo, alafu pia zimenifanya yani nina furaha, nashindwa nifurahi kiasi gani, lakini naweza nikawaaminisha watu kwamba huu sio, tuseme sio kwamba nimetumia nguvu za giza au nini, au labda niliwasiliana na walionipatia. Kiukweli upande wangu mimi mwenyewe imekuwa ni surprise. Nilikuja tu kushiriki nikiamini kwamba maneno ya watu wanasemaga hao watu wameandaa watu wao, lakini nimeshangaa tu naitwa Kay Boy. Nikaendaenda kama sielewi, raundi ya pili tena Kay Boy. Nikawa nashangaa leo vipi au naota Kay Boy tena. Kwa kweli jamani, napenda kuwasihi wanasanaa wenzangu tukaze buti, tupambane, afu tuamini juu ya tunachokifanya. Kweli kuna matokeo na kuna matunda, mimi mwenyewe nayaona.
Cha mwisho kabisa, wapo watu ambao wanaamini na pengine tunaweza tukawa na takwimu kwamba watu ambao wamekuwa ni wakubwa hasa katika tasnia ni wale ambao hawajapitia kwenye kupambania tuzo hizi, na jamii ya watu wengi sana ambao ni chipukizi wanaamini hivyo. Pengine wewe unaweza kuambia neno gani hasa?
Mimi ninachopenda kuambia ni kwamba siku zote wanasema mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo hata sisi wenyewe ambao tuko chini tupambane kadri tunavyoweza. Ipo siku tunafika kule juu ambako kwanza wanakwambia story nzuri siku zote lazima iwe na changamoto. Kwa hiyo mtu ukimwona yupo juu hana changamoto yoyote, ujifunze kitu. Mimi kwa kweli nimejifunza afu nimepata funzo kubwa sana kupitia hili.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.